Biashara zaidi, suala la kuzingatia viwango kwenye bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa na wajasiriamali nchini ni uhai wa biashara ambao una matokeo chanya sokoni na kuweza kusababisha kupata soko kitaifa na kimataifa. Na tukiwa kwenye wiki hii ya viwango hapa nchini, tunaangazia umuhimu wa viwango kwenye bidhaa. Karibu sana. Hii leo tukiangazia umuhimu wa viwango kwenye biashara. Kumbuka viwango ni kitu cha muhimu sana. Kiwango. Naambia bwana hicho kitu hakina kiwango. Tukiwaza kibiashara zaidi. Hapa nipo na mkuu wa kitengo cha uhandisi mitambo kutoka TBS, shirika la viwango hapa nchini Tanzania, na kimsingi tukijazana mengi sana ndugu Yona Afrika. Karibu sana Yona Afrika.
Asante sana.
Na bahati nzuri hii ni wiki ya viwango.
Ndio.
Mnahakikisha vitu vinavyotoka vyote vina viwango.
Ndio.
Maana yake ni nini kuwa na wiki ya viwango hapa nchini?
Labda kwa ufupi kabisa niseme wiki ya viwango Bwana Samson ni wiki ambayo tunaadhimisha siku ambapo shirika la viwango duniani lilianzishwa. Na likimaanisha kwamba ni siku ambayo lilianzishwa na ni siku ambayo nchi zote ambazo zilikuwa ni wanachama wa wakati huo ambazo zilikuwa ni nchi zaidi ya 25 zikasema sawa, viwango ni lazima vifahamike dunia nzima. Kwa hiyo sasa viwango kufahamika dunia nzima maana yake ni lazima kuwe na elimu juu ya viwango.
Okay. Aha.
Sasa ndipo hapo ikaanza wiki ya viwango duniani.
Viwango. Na hapa kwetu
Lakini siku kabisa ya viwango duniani ni tarehe 14 mwezi wa 10 kila mwaka.
Okay.
Tarehe 14 mwezi wa 10 kila mwaka. Na wakati sisi Tanzania hapa tarehe 14 mwezi wa 10 ukumbuke ni siku yetu sisi ya kumbukizi la kifo cha baba wa taifa.
Ndio. Baba wa Taifa.
Kwa hiyo kwa sababu ile ni wiki, kwa hiyo sisi tunaweka siku nyingine yoyote kwa ajili ya kuadhimisha hizi siku ya viwango duniani.
Aha. Sawa.
Ndio.
Nyinyi ni watu wa muhimu sana. Hebu tuambie viwango huwa vinaandaliwa vipi?
Viwango kawaida vinaandaliwa na wadau. Na wadau ni kutoka sekta mbalimbali. Na ukumbuke kwamba kiwango kiko kwenye sekta zote. Hata naweza kukuambia hata ukaaji wa nyumbani ni kiwango na wenyewe.
Okay.
Kwamba kiti kikubwa kikae hapa, kiti kidogo kikae hapa. Huo mfumo ukikubaliana hapo ndani mkasema tutakuwa tunafanya hivi, ni kiwango. Kwa hiyo kiwango kimeanza kwenye hatua ndogo mpaka hatua kubwa ya kitaifa mpaka kimataifa. Lakini kiwango kwa ujumla wake kinaandaliwa na wadau, na wadau ni wataalamu wa sekta husika. Inaweza kuwa ni sekta ya chuma kwa mfano. Sekta ya chuma ina wadau ambao wamebobea katika fani ya chuma.
Okay.
Kwa hiyo watachangia na kuona kwamba chuma kinachotakiwa katika kujenga nondo kinatakiwa kiwe na vigezo 1, 2, 3, 4, 5. Chuma hiki kikikidhi vigezo, hiki ndicho kiwango sahihi cha nondo inayotumika kutumika hapa nchini. Kwa hiyo niseme tu kwamba kiwango kinaandaliwa na wadau na TBS ni msimamizi. Kwenye lugha za kwetu sisi tunasema sasa TBS ni secretariat kwenye uandaji wa viwango, lakini wajumbe au wale wataalamu wanatoka kwenye taasisi husika na hilo eneo au na hiyo sekta.
Sawa. Hebu tujuze sasa nini mchango wa viwango katika biashara wakati huu sisi EastAfricaTV na radio tukisema kibiashara zaidi.
Tukumbuke kwamba kiwango ni lugha ya biashara. Na nikisema kiwango ni lugha ya biashara maana yake kiwango kwanza labda nikitoa tu msingi mkubwa kwamba kiwango kinatakiwa kiandaliwe katika mazingira ya kulinda afya.
Ndio.
Kinatakiwa kiandaliwe katika mazingira salama, yani kiwango kitengeneze kisimamie bidhaa kuwa salama, lakini kiwango pia kinatakiwa kisimamie bidhaa kutoharibu mazingira.
Okay.
Kwa hiyo katika mazingira hayo sasa kiwango kinasaidia mfanyabiashara au mtengenezaji kuweza kufikia soko lolote lile, kwa sababu inakidhi matakwa ya watu wote. Imekidhi afya, imekidhi mazingira, lakini imekidhi usalama. Kwa hiyo inakumrahisishia lugha ya kuongea na wateja. Kwa hiyo na vivyo hivyo inamsaidia bidhaa inayotengenezwa Tanzania kwenda Rwanda, bidhaa inayotengenezwa Tanzania kwenda Botswana bila kuulizwa, kwa sababu imekidhi viwango.
Viwango. Na ukizungumza hivyo ndugu yangu Yona Afrika, hali halisi ipoje kwa wajasiriamali wetu? Kwa asilimia kubwa sana kila mtu anajaribu kuamka kwenye serikali hii ya viwanda sasa hivi, analeta bidhaa wanakidhi viwango.
Ndio. Ndio.
Na kukidhi viwango ni hatua, kwa sababu na serikali yetu ni bahati nzuri sana imeandaa mazingira ya kumwandaa mjasiriamali. Na mjasiriamali anaandaliwa na shirika la viwanda vidogo vidogo SIDO. SIDO wanamwandalia mjasiriamali mashine, wanamwandalia mjasiriamali mtaala, yani namna ya kumfundisha, lakini wanamwandalia mjasiriamali hata namna ya kufungasha bidhaa. Sasa mjasiriamali huyu ambaye ameandaliwa na SIDO mpaka kufikia hatua hiyo ya kufungasha, akija TBS huwa anapita moja kwa moja. Siku moja kwa moja kwa maana ya hatumpimi, lakini anakidhi yale matakwa ya awali ya bidhaa. Kwa hiyo bidhaa yake inapelekwa maabara, na ikishapelekwa maabara, ikisha majibu yakitoka amefaulu, tunampa nembo moja kwa moja.
Okay.
Ndio.
Hali unataka kuniambia kwa sasa hivi mlaji yule wa mwisho akikuta bidhaa anayonunua haina nembo ya TBS, aachane nayo?
Ndio, Kwa lugha rahisi kabisa, kuondoa hatari ya kutumia bidhaa ambayo haijathibitishwa ni kutonunua kabisa hiyo bidhaa. Asinunue kabisa.
Sawa.
Kwa ushawishi wowote ule.
Asije akainunua.
Asinunue.
Okay, kwa kuzungumza hivyo saa nyingine hebu turudi upande wenu.
Ndio.
Tunahitaji urahisi.
Ndio.
Ni rahisi sana kwa mtu kuja TBS akapata akathibitishiwa bidhaa yake ikawa na kiwango.
Ndio. Ndio. Ni rahisi kabisa.
Okay.
Cha kwanza, unakuja kutueleza au unaandika kupitia mtandao, kwa sababu huduma zetu sasa hivi ziko kwenye mtandao ni huko uliko kaa nyumbani kwako, ingia kwenye tovuti ya TBS, utakuta kuna maneno yanapita pale, omba maombi kwa ajili ya kupata nembo ya ubora.
Mtandaoni.
Unagonga pale, utakuja kuna fomu inakuja, unajaza bidhaa gani unatengeneza. Ukishajaza ile fomu, ukiwasilisha, baada ya uwasilishaji utaletewa gharama zinazohusiana na upimaji. Lakini kama nilivyosema hapo awali kwamba kama utakuwa ni mjasiriamali ambaye umekuzwa na SIDO, ukija TBS hakuna gharama yoyote.
Ni moja kwa moja. Okay.
Hakuna gharama yoyote.
Sawa. Kwa kumalizia, ndugu yangu Yona Afrika, unataka kuzungumza nini na wajasiriamali na watu ambao wanataka kuingia kwenye biashara kibiashara zaidi kuhusu viwango?
Ndio, ndio. Mimi nawasisitiza kwamba ili neno viwango lisiwape shida sana. Ni kiwango ni matakwa ambayo mjasiriamali anayetengeneza karanga ni mlaji wa juisi. Kwa hiyo wakati wewe unauza karanga, ukumbuke wewe unanunua juisi. Sasa kama unakumbuka wewe kama unauza karanga ambayo haikidhi ubora, ukumbuke na wewe utanunua juisi isiyokidhi ubora. Kwa hiyo unaona changamoto au unaona huo mgawanyiko au unaona huo mwingiliano ulivyo mkubwa. Kwa hiyo tunamsisitiza mjasiriamali kwanza, kama hana uelewa wa hiyo bidhaa aulize SIDO, atamuelewesha, atazalisha vizuri. Lakini akija TBS tunampa leseni kwa baada ya kupima bidhaa yake na kujiridhisha kama inakidhi viwango.
Nakushukuru sana ndugu yangu Yona Afrika ambaye ni mkuu wa kitengo cha uhandisi mitambo pale TBS. Shukrani sana kwa kufika.
Asante sana. Asante sana.
E bwana, ndio hivyo, ili ukae kibiashara zaidi lazima uwe na nini? Na viwango. Mimi ni Samson Charles, kumbuka ni kwa nguvu za Mungu huwa tunakutana tena, basi tutakutana siku ya kesho. Sema na iwe hivyo.